Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo leo hii Agasti 14, 2023 mgomo wa daladala umeendelea hapa katika jiji la Arusha, huku afisa mpya wa LATRA mkoani Arusha Joseph Michael akizungumza na vyombo vya habari amewataka wamiliki wa daladala katika jiji la Arusha kusitisha mgomo wao mara moja na kurejesha usafiri kwa kuwa mamlaka hiyo imeanza kutekeleza maoni ya kamati iliyoundwa na mkuu wa mkoa wa Arusha. Ameongeza kwamba iwapo daladala zitaendelea na msimamo wa kukaidi, mamlaka hiyo itazifutia leseni mara moja kama sheria inavyotaka. Ikumbuke kuwa afisa mwandamizi wa mamlaka ya udhibiti wa ardhi LATRA mkoani Arusha Amani Mwakalebela amepata uhamisho wakati sakata la mgomo wa daladala halijamalizika, huku mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella akiwa ameunda kamati ya usuluhishi juu ya mgogoro huo na kuja na majibu.
Ni afisa wa LATRA mpya mkoa. Ndio nimeingia ofisini asubuhi hii. Habari zenu?
Salama kiongozi.
Kwanza poleni kwa hizi changamoto.
Asante kiongozi.
Michael. Washa Michael.
Lakini ombi langu ni moja. Ombi langu ni
Moja.
vyombo vyetu vinasafirisha wagonjwa. Kwa hiyo lazima tujue kama umeingia kwenye huduma ya usafiri ni uhai. Na uhai ni zawadi kutoka kwa Mungu. Alafu ya pili ni uchumi. Uchumi ambao ndio mpango mzima. Na cha tatu ni muda. Sasa leo nimesikitika, mimi ni mgeni hapa Arusha.
Sikilizeni basi kidogo.
Naamka asubuhi naona watu wanapanda maguta, wanapanda vilikuu.
Kitu ambacho hujazoea kuona.
Tena hili ni Geneva of Africa. Geneva of Africa, afu naona watu wanapanda maguta. Imenishtua kidogo. Sasa nitumie nafasi hii kuwaomba madereva na wamiliki wa daladala, hebu turudishe magari barabarani, tuhudumie wananchi, kwa sababu tunatesa wananchi.
Ngoja
Tunatesa wananchi bila sababu.
Mtu heshima ipate kwanza. Sikilizeni, yeye ni hoja yake yeye kakutana na mafaili ofisini asubuhi leo ndo amesema anaanza kazi.
ngojeni, alafu tutamueleza. Yeye ni mgeni.
Na
Hebu twendeni kwanza kwa kipengele.
Kwanza mkubalini yeye ni mgeni.
kwa sababu
Mnataka majibu, msikilizeni mtu.
sisi,
Asante. Asante baba.
sikiliza, mimi naomba tufanye hivi.
Twende baba. Na tutapambana na anayeleta hapa kelele, nitamrandua hapa.
Kwanza turudi barabarani, alafu tukutane na uongozi wenu, kwa sababu mimi ndo nimefika.
Bora pitije nisinibebe. Mtapiga wote, mimi chani.
Tukutane na uongozi wenu tuone issue iko vipi. Lakini kwa taarifa ya mwanzo nimeambiwa kwamba kuna kamati ambayo iliundwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ambayo imefanya kazi vizuri sana. Imeshafanya kazi vizuri sana. Na mojawapo ya jukumu mimi nilokuja ni kutekeleza maazimio ambayo ile kamati imefikia. Hiyo nawahakikishia. Na hata jana tumekaa na viongozi wenu toka saa 8 mpaka saa 12:30. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitoa siku 7. Ndani ya siku 7 tu tumeshashughulikia hizi kero. Sijui kama mna taarifa hiyo.
Viongozi hatujajua ni nani uliokaa nao, labda ni kiongozi ambao ni wa DDA.
Tulikaa na viongozi wa bajaji, tumekaa na viongozi wa pikipiki, viongozi wa ICE, wa daladala na wamiliki.
Oya, sikiliza, tunauliza na sisi viongozi wapo. Kuna kiongozi wa DDA ambaye ni kidosho, labda mwenyekiti wa sasa ni kiongozi gani
Hiyo taarifa mnayo? Sasa tunaona hapo taarifa tumepewa siku 7 tushughulikie hizo kero zenu.
Sasa sisi tuliambiwa siku 10 sasa hivi
Na mimi nimekuja
Wewe ndani kwanza baba, jitambulishe baba. Baba nimesogea.
Msikilizeni kwanza alafu
Ongea mheshimiwa.
Ninawaomba
Wewe afisa wa LATRA ndio umeshika nafasi ya Mwakalebela. Sasa tumeshazoea tuongee maliza. Tuongee kidogo. Naomba niongee. Yaani iko hivi. Hili swala tumeshaliongea.
Sawa? Mkuu wa mkoa mpaka akalundia kamati. Swala la kusema tena sisi tusubiri siku 7 ni jambo ambalo haliwezekani. Na hatutakubaliana nalo kabisa. Kwa sababu gani? Kamati imeundwa upande wa daladala, upande wa bajaji, upande wa bodaboda, upande wa wamiliki, upande wa madereva, kila sehemu. Watu wa TARURA, watu sijui wa mipango miji, watu wa nini, imekusanya watu wote. Akiwa mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti wa kamati. Sawa? Katibu alikuwa ni Mwakalebela, mfawizi wa LATRA.
Ambaye sasa ndio mimi
Sasa wewe ndio mbadala wake. Yes. Sasa kinachokuja, ile kamati ikakabidhi ripoti kwa mkuu wa mkoa. Sisi tunachotaka ni ile ripoti ya ile kamati, mkuu wa mkoa asimame nayo, aseme jamani, kilichofikiwa ni hiki, kinachotakiwa ni hiki hapa. Swala la kutuambia sisi tukae chini tusubiri siku 7 wakati tushaambiwa siku 10, siku 10 sasa hivi ni mwezi na wiki 2. Ni mwezi na wiki 2. Hilo swala mjomba, hapo umechemka. Sisi hatukokubali na wala hatutosimama.
Mheshimiwa.
Kila mmoja afanye kazi kwa misingi ya leseni yake.
Labda mheshimiwa,
Kila mtu afanye kazi kwa misingi ya leseni yake. Nini kinachoshindikana?
Hivi, kwa nini hawa watu wanakataa kurudi chini? Kwa nini watu wanakataa? Kwanza jiulize, kwa nini watu wanakataa kurudi chini? Ni lazima utambue kuna nini.
Kila mkuu wa mkoa aje.
Wakati tunaanza huu mgomo tuliwahi kugoma mara moja.
Tunataka waziri mkuu aje.
Nisikilize, tulipogoma mara moja, mkuu wa mkoa, yani mkuu wa wilaya na LATRA walikuja wakatutengenezea mazingira ya kwamba tukae chini tufanye mazungumzo. Tulipokwenda tukafanya mazungumzo, tukakubaliana basi magari yaamke kesho yake. Magari ase kwa pamoja. Tusikilizeni, wakati anaondoka aondoke na jibu.
Mwenye makosa ni nyie viongozi. Ni nyie viongozi.
Wapi?
Makosa ni viongozi.
Ikiendelea
Hii bajaji inang'ang'aniwa ina nini inaendelea yake?
sheria inachukua nini?
Mbona vichwa vichwa?
Basi tunakuomba mheshimiwa,
Tunanunua bajaji, tunaacha hizi.
Tunataka hizo cha
kama kweli tunaiendesha hii nchi kisheria, basi tufanye kila kitu kisheria, kwa sababu mpaka sasa hivi mmeenda nje ya sheria, bajaji mmeziruhusu zifanye kazi pasipo na sheria na kazi ya rais.
Acha tuuze hizi tununue bajaji tufanye kazi. Na mlituondoa mkatupeleka
Sasa sisi tunaomba hivi, wewe ni mpya, umekuja jana na ujio wako enda ni mzuri, lakini wewe huwezi kuwa bora kuliko mkuu wa mkoa. Yeye ndo mwenyewe mkoa. Kama yeye kama rais wa mkoa ameshindwa, wewe utaweza? Ameshindwa, sio hajashindwa, ameshindwa. Ameshindwa kwa sababu tumeenda ofisini mara tatu, hatuna majibu yanayoturidhisha. Tunafanya nini?
Mkuu wa mkoa hajashindwa.
Ameshindwa. Sisi tunaamini ameshindwa. Ameshindwa.
Jamani, serikali inapofanya kazi, kwanza mimi hapa nipo kwa niaba ya mkuu wa mkoa na nipo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa LATRA.
Kwanza leo serikali kaingiza shilingi ngapi? Milioni 200.
Sawa.
Kwa hiyo niko hapa kwa niaba ya serikali.
Sasa bosi wako utakuwa kwenye kikao.
Nachokwambia hajashindwa.
Tunakwambia.
Mimi naomba mtupe muda.
Hatuna muda sisi.
Na jana ameshaniagiza.
Si hatuna muda. Sawa.
Sikiliza bwana, jana mkuu wa mkoa ameniagiza mimi.
Kama mwenzako alizikamata kambazi
Jana amenipa siku 7 kutatua hili tatizo.
Siku 7. Ngoja kidogo. Siku 7 amekupa. Wewe kama amekuagiza na sisi tunaomba tukuagize.
Na tumeanza.
Nenda kwa mkuu wa mkoa, mwambie madereva wamekataa.
Bajaji itoke.
Tumepewa haki.
Mwambie lakini umetumwa.
Daladala sisi hapa. Ndo waanzilishi.